Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania baada ya kuwa Zuchu bwana kaposti video kwenye akaunti yake Instagram ambayo kwenye akaunti yake ya Snapchat ambayo inamuonesha Zuchu akiwa na mama yake na familia kwa ujumla wanapata chakula pale ambacho Zuchu bwana alikiandaa siku ya jana, na mama bwana akawa ametoa sifa kemkemu kwa atakayemuoa binti yake kwamba bwana atakuwa ameoa mwanamke na ngai, atakuwa ameoa chombo kwelikweli, kwa sababu Zuchu kakamilika kila idara, anajua kupika, anajua kutafuta pesa, anajitambua na akili. Sasa mama bwana akawa anasema atakayemuoa Zuchu kaoa mwanamke kwelikweli. Sasa Watanzania bwana wamekuja na kuchukua hii video
Atakupa chakula cha kihotelia.
Lakini familia, mnasemaje kuhusu Seafood Boil by Zuchu Restaurant?
Sivyo tamu hatari.
Mno. Mimi sikutegemea. Kwanza unaleta kikijuisi sijui cha miwa sijui kimechanganywa na nini moto.
Mzanzibari wewe kupika unajua.
Seafood na wewe uli.
Mahindi wanakuwa hayali, mimi ndio ninakuwa.
Na yeye ali pia waambiwa. Kiasi ya pumzike hapa.
Na mpishi hali.
Tunakula si vitamu. Hujaoja hata?
Atakayekupata mwanangu kapata mke. Mke anajua kupika.
Amin.
Mke anakuwa msafi.
Tawire.
Mke anayejijua, mke anaelewa.
Amin. Waambile wasikile.
Sasa kupata mwanangu baba mkwe.
Na Rukia. Rukia ndio una ari.
na kuposti, alafu komenti za watu ni nyingi kweli kweli.
Rukia ndio una ari.
Huyu akaja akasema, yani aibu, anampigia mwanae debe kwa Diamond. So unaona sasa watu ambao wamegeuza mambo, wanasema mama anampigia debe Zuchu kwa Diamond, eti kwamba Diamond bwana asisite, asiogope kumuoa Zuchu kwa sababu ni mwanamke kweli kweli, ana kila sifa. Huyu akaja akasema, kwani wewe umeona kamtaja Diamond hapo? Hebu acha wivu wewe na maisha ya watu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo akimpigia kuna shido. Huyu akasema kwamba wapi uliona katajwa mtu hapo? Punguza chuki. Maneno hayo kila mzazi anayatumia kumsifia mwanaye. Labda wewe hukuwa na muda na mlezi wako, ndio unaona ajabu kusifiwa kupika na usafi. Yakaja akasema akili kidogo, kwa sababu kwamba hajatajwa mtu hapo but sio maneno ya kuongea mama kwa mtoto wake ambaye hata hajaolewa. Tena unajirekodi ni kama unamnadi mwanae, ni kama anamnadi mwanae, awe mondi asiwe mondi, busara iko wapi? Anasema itoshe kwamba isitoshe huyo bwana yake mwenyewe sio muoaji. Anasema this time Diamond Platnumz lazima arogwe ndio akome. Yakaja akasema punguza userious kwenye mambo ya utani wewe, kwa sababu kwamba wewe ushawaigi kupigiwa debe au tunasubiria upigiwe na watu wa kwamba au unasubiria upigiwe na watu wa Instagram. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka aongee nini? Maneno ya kawaida tu wa mama, ukishawapikia utasikia wanasema hivyo. Maneno hayo toka tuko watoto. Anasema kabisa hatujui hata maana ya mapenzi ni nini, na wazee wetu au majirani wakiona umepika au umefanya kazi za nyumbani vizuri utasifiwa hivyo. Labda ukiwa hukuishi na wazee wako vizuri unaweza ukaona kitu cha ajabu. Kwa sisi ni kawaida sana, hata mtoto wa miaka 7 ukimwambia safisha meza sehemu alipomaliza kula utamsifia hivyo. Punguza ujuaji wa kumtafasiri mtu. Yakaja akasema pia kwamba kachoka kaona ampigie debe mwanae ili mtoto wa Bisandra amuoe, lakini watasubiri sana isee. So huyu hapa anasema eti Diamond kumuoa Zuchu watasubiri sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hii tunatumia sisi Wazanzibari ni kama motisha ili ufanye vizuri zaidi. Sasa huyu yeye haelewi jambo, utabishana naye hadi kwamba hadi gidhadha.
litende. Ana maana gani huyu? Au ndio anaonyesha kwamba hadi giza litande. Huyu akaja akasema kwamba we kweli ni mjinga, wapi katajwa Diamond hapo? Au unasikiliza tu na pua? Huyu akaja akasema kwamba kabisa sijaona kibaya alichokisema wala si ajabu. Sisi Wazanzibari kwa baadhi ya wenzetu huwa hawajapata malezi kama hayo, lakini kwa si Wazanzibari ni kitu cha kawaida hicho, mabibi, mamama, majirani kutusifia hivyo. Kwa sababu kwamba hata mimi mama yangu alikuwa ananiambia hivyo, sijui tatizo liko wapi. Huyu akaja akasema kwamba wapi katajwa Diamond? Kwa sababu kwamba kwani katajwa mtu hapo jamani? Kasema atakaye kupata kwamba kasema atakaye kupata mwanangu kwamba akasema atakaye kupata mwanangu hajataja mtu, wacha chuki binafsi wewe naye. Huyu akaja akasema kwamba hawajamtaja Diamond, kwa nini nyinyi mnamwabudu Diamond sana? Mama kamsifia mwanaye, hakuna kibaya. Kutwa mnamtusi mitandaoni, mbona asimsifu hata kama anarekodi? Wacheni wafurahie, na Diamond sio kila kitu kwao. Wamesema mara nyingi sana, hata Malikia hajawahi kubali kama anajua wako kwenye mahusiano. So mwacheni jamani. Yakaja akasema na nyinyi kama mnaamini kuroga, sio kila mtu anaamini urogi. Anasema kuna mambo yanaweza kumtuliza tu mtu kama maombi, lakini pia Mwenyezi Mungu. Ndoa ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio uchawi.
Bwana wanakula maswahaba peponi, kina Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, ndio wanakula vitu kama hivi. Unaona kitu hicho Sheikh? Hivi vitu bwana wanakula maswahaba peponi, kina Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, ndio wanakula vitu kama hivi.
Atakupa chakula cha kihotelia.
Lakini familia, mnasemaje kuhusu seafood boil by Zuchu Restaurant?
Sivyo tamu hatari.
Mno. Mimi sikutegemea. Kwanza unaleta hiki kijuisi sijui cha miwa sijui kimechanganywa na nini moto.
Mzanzibari wewe kupika unajua.
Seafood na wewe uli.
Mahindi wanakuwa hayali, mimi ndio ninakuwa.
Na yeye ali pia waambiwa. Kiasi ya muziki hapa.
Na mpishi hali.
Tunakula si vitamu. Hujaoja hata?
Atakayekupata mwanangu kapata mke. Mke anajua kupika.
Amin.
Mke alikuwa msafi.
Tawire.
Mke anayejijua, mke anaelewa.
Amin. Waambile wasikile.
Atakupata mwanangu.
Na Rukia.
Kapata mke.
Rukia ndo una ari. Rukia ndo una ari.